Vijana wako kwenye hatua ya maisha yenye nguvu, ndoto na changamoto nyingi.
Ndiyo, ndiyo, na changamoto nyingi.
Ulimwengu wa sasa umejaa vishawishi vinavyowavutia vijana kuishi maisha yasiyompendeza Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini Mungu anawaita vijana kuwa watakatifu,
Lakini Mungu anawaita vijana kuwa watakatifu, wenye maono, wawe na mfano wa kuigwa.
wenye maono na mfano wa kuigwa. Ili vijana wawe na maisha ya kupendeza Mungu na jamii, wanahitaji kufuata mfumo wa maisha ambao unajumuisha mambo kadhaa muhimu.
Ndiyo. Unajumuisha mambo kadhaa muhimu ili waigwe na jamii, ili dunia waone kwamba hawa vijana ni vijana ambao wanampendeza Mungu, wanatakiwa waishi katika mfumo wa maisha ambao unajumuisha mambo kadhaa muhimu.
Namba 1, msingi wa kiroho.
Namba moja katika mfumo wa maisha ya msingi ni msingi wa kiroho.
Vijana wanapaswa kujiweka kwenye msingi wa kiroho
Vijana wanapaswa kujiweka kwenye msingi wa kiroho
kwa kuanzisha uhusiano wa karibu na Mungu.
kwa kuanzisha uhusiano karibu na nani?
Na Mungu.
Hilo ndio namba moja katika msingi wa mfumo wa maisha. Vijana wawe na nini?
Wawe na uhusiano wa karibu na Mungu.
Kijana unatakiwa uwe na uhusiano wa msingi wa karibu na nani?
Na Mungu.
Hilo ndio namba moja kabisa ambao ni msingi wa kiroho. Ujenge uhusiano wa karibu na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Hii inaweza kufanyika kupitia maombi.
Hili linaweza likafanyika kupitia nini?
Maombi.
Maombi. Yaani vijana mnatakiwa muwe watu wa maombi. Haleluya.
Amina.
Huo ndio utakuwa msingi namba moja wa kiroho ambao unakuweka karibu kabisa na Mungu wako wa mbinguni.
Inaweza kufanyika pia kusoma na kujifunza Biblia
Inaweza pia linakuweka katika kusoma na kujifunza Biblia.
na kushiriki katika ibada na shughuli za kidini.
Lakini pia na kuweka katika kushiriki katika ibada na shughuli za kidini. Haleluya.
Amina.
Huo ndio msingi namba moja kabisa wa kiroho.
Kidokezo namba 2, maadili mema.
Kidokezo namba mbili. Kidokezo namba mbili ni maadili ya namna gani?
Mema.
Mema.
Ni muhimu kwa vijana kujenga na kudumisha maadili mema kama vile uaminifu, unyenyekevu, huruma na uaminifu.
Uaminifu, unyenyekevu, huruma na uadilifu.
Maadili haya yatawaongoza katika kufanya maamuzi sahihi katika maisha yao ya kila siku.
Haleluya.
Amina.
Katika maadili mema vimedokezwa vipengele: uwe uaminifu, unyenyekevu, huruma na uadilifu. Mambo hayo katika maadili mema, kama kijana wa Kikristo unatakiwa uwe nayo. Mtu mnyenyekevu, mtu uliye na huruma, mtu uliye na uaminifu, mtu uliye na uadilifu. Kijana kama Mkristo, vipengele hivi unapaswa uwe navyo. Uwe mwaminifu. Mwaminifu kwa lipi? Mwaminifu kwa sheria ya nani? Ya Mungu. Kama Mungu ameelekeza ya kwamba mwanadamu fanya hiki, basi wewe kama kijana unatakiwa kuwa mwaminifu kwa neno la Mungu. Uwe mwadilifu kwa sheria ya Mungu. Uwe mtu mwenye huruma. Unapokuwa na misingi hiyo, hata jamii inakuzunguka inapokuangalia kwamba huyu ni kijana mcha Mungu, wanapokuangalia katika swala la uaminifu wanakukuta. Wanapokuangalia katika swala la uadilifu wanakukuta umejaa hapo. Wanapokuangalia katika swala la uaminifu wanakukuta umesheheni hapo. Uaminifu, lazima uwe mwaminifu. Hata kanisa linahitaji watu wa namna hiyo. Unapokuona wewe ni mwaminifu kwa sheria ya Mungu, ni mwaminifu katika mambo mbalimbali ya kanisa yaliyowekwa ili uyafanye, basi linakuweka na kufanya kuwa kiongozi ulio mwema katika kanisa la Mungu. Haleluya.
Amina.
Haya, twende namba 3.
Kidokezo namba 3, huduma kwa jamii.
Ndiyo. Kidokezo namba 3 ni huduma kwa nini?
Kwa jamii.
Wewe kama kijana, hebu sikia.
Kujishughulisha katika shughuli za kijamii
Ujishughulishe katika Huduma za nini?
Za kijamii, shughuli za kijamii.
Huduma za nini vijana? Huduma za jamii. Kwa mfano mkuu wa mtaa labda ametangaza, jamani, kesho wananchi wote tuhudhurie kwa ajili ya kufanya usafi eneo fulani la mtaa. Sasa wewe kama mcha Mungu, wewe kama kijana Mkristo, unakuwa namba ngapi? Namba ngapi?
Namba moja.
Namba moja. Kwa sababu jamii inakuangalia kwamba je, huyu ni mcha Mungu? Lakini kwamba jamii au viongozi wa serikali wameiomba jamii ili kwenda kufanya jambo fulani la kihuduma, wewe kama mcha Mungu unakuwa huko nyumbani tu, wala huhudhurii, wewe yani unafanya mambo yako tu. Basi Mungu wa mbinguni unamtukanisha na kumdharaulisha katika jamii ya kwamba hawa ndio wacha Mungu, eti watu wa Mungu hawa. Kila Jumamosi inapofika unamwona na Biblia yake iko kwa pani, anaelekea wapi? Kanisani. Lakini leo kwenye huduma za jamii kama jamii haonekani. Huyu kweli mtu wa Mungu huyu? Twende.